Kwa majina naitwa Bishop Wilbard Lagho, Bishop wa Jimbo Katoliki la Malindi. Wiki hii tunatafakari kuhusu vijana kama rasilimali isiyotumika ipasavyo, na sababu kubwa ni kwamba mfumo wa elimu ulioendelea nchini kwa muda mrefu ulikuwa una washawishi wa vijana watamani ofisi au kazi za kiofisini na kazi zinazopatikana mijini peke yake au kazi zitakazotokana na elimu ya vyuo vikuu. Na kwa sababu hiyo wengi wao wameishia kuwa na vyeti lakini bila kazi, na wengine wao wameingilia hata madawa ya kulevya. Wengine wao pia wametumiwa na viongozi hasa wanasiasa vibaya. Na kwa hivyo uhamasisho wangu kwa vijana kwanza kabisa ni kujilinda wao wenyewe kwa wenyewe kutokana na hali za maisha ambayo zinaweza kudhuru maisha yao. Pili, waangalifu wa viongozi wanaoweza kuwatumia vibaya, hasa wakati huu tunapoona hali ya nchi, viongozi wa kisiasa wakijaribu kuzunguka nchi nzima kuzungumzia kuhusu vyama mbalimbali vya kisiasa. Lakini vijana wenyewe kwa wenyewe wanahitaji zaidi walezi mbali na walimu. Na nafikiri sisi watu wazima tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba kila kikundi kidogo cha vijana kina mlezi katika ngazi ya parokia, lakini pia katika ngazi ya kijiji, ili kuhakikisha kwamba kijana anapokuwa na changamoto fulani ana mwelekezi ambaye anaweza kumwendea na anamwamini na anaweza kujifungua roho yake na akaeleza changamoto anayopitia. Na kwa njia hiyo tutaweza kutumia rasilimali ya vijana kwa kuendeleza maslahi ya vijana wenyewe na pia maslahi ya kitaifa.